So I've been experiencing trolls for all my life.
Mhm.
Hata since nikiwa mdogo, because mimi, like, I was tall but sikukuwa na any feminine figure.
Mhm. Yeah.
Nilikuwa nakaanga ka boy, like kila kitu dry dry hivyo.
Aha.
So hata, yeah, people used to think like I was a boy. Okay.
Dry, dry.
Like sikuwa na anything yenye ungeweza ni identify with as a woman.
Ni tuo.
Yeah, hivyo.
Eh, eh. Hata huku.
So venye sikuwa na any, sikuwa na hizi zimekuja tu kwa ukubwa.
Mm. Eh,
Like sikuwa na nyash, sikuwa na shape, sikuwa, yani nilikuwa straight kama boy.
eh. Uh-huh.
Alafu shule yetu tulikuwa tunanyoa. So you can imagine.
Mhm.
Hadi nakumbuka there was a time we were playing, tulikuwa tunacheza volleyball.
Yeah. Mm. Eh. Oh, you are volleyballer.
Aki design yenye nini hiyo ball nika hey, one of the team members alisema hapana, niende nichekiwe.
Uh-huh. Mm. Hiyo punch. Mm. This guy is a eh.
Maybe mi si dem. Akasema si nilienda nikachekiwa.
Hadi wakaenda na nani?
Si sasa mama matron wenye wako hapo kwa team.
Uh-huh.
Nikaenda nikachekiwa wa make sure mi ni dem kweli. Juu sasa niko hapo nimenyoa, eh, na nafanana na boy, yani na energy pia eh.
Yeah.
So it was hard because most of the time people were just, yani, alafu pia unajua pia my peers, I was taller than them, so ilikuwa hard kufit in.
Mhm. Yes. Uh-huh.
So nikaona tu, ah, place naweza fit ni volleyball na modeling.
Mm. Yeah.
So nikaamua kuanza modeling hapo high school sasa.
Uh-huh.
Form 1 nilijaribu.
Kisumu tu bado. Mm.
Sasa high school nilisoma Migori, Nyabisawa Girls.
Mhm. Yeah.
Yeah, so form 1 nikajaribu, nilikuwa na mauoga mingi, siku win.
Mm. Mhm.
So form 2 ndo nikajaribu tena, nika contest, nikakuwa Miss Nyabisawa Girls.
Mhm. Aha, wow. At form 2.
At form 2 wakanipea crown.
Uh-huh. Yeah.
Ilibidi ni contest juu when I got into high school I was bullied. Like form 1 nilikuwa bullied.
Mhm. Ukiwa form 1.
Na sasa
How was the experience? What was what ang'o mane gigine sana sana? What were they?
what made it worse was jomane bully wawa form 4.
Mm. Mm. Eh, eh.
So na unajua ukiingianga high school unafaa kuwa na mother ama matron ama school mother, dorm mother hivyo.
Yeah. Yeah.
Na sasa wenye alikuwa anatubully ni hao form 4.
Mm. Mhm.
So like me, I knew that I had to stand up for some people.
Mm.
Juu unajua ukiwa model wewe sasa ni kama brand ambassador, like not ambassador, brand ambassador, wewe ni kama ambassador sasa, like you can speak on behalf of people, nini nini.
Yeah. Yeah. Ambassador. Mhm. Yeah. Mhm.
Nikasema sasa nikiingia form 2, because I would see my other form ones also being bullied na no one was doing anything about it.
Mhm. Yeah. Mhm.
Hata ilikuwa ukireport, they are telling me hizo ni normal high school life.
Yeah. It's normal, yeah.
So nikasema I have to do something about it.
Mhm.
So vile nilivaa, alafu mimi bado yani mi nakuanga yani na hiyo roho ya huruma.
Mhm.
So saa zingine hata ningeweza tu yani wa defend, but bado sikuwa miss. So unaona hiyo yetu ilikuwa like watu walikuwa na vote, like si vote through voting hivi, ni ile kelele ya ukiwa stage eh.
Yeah. Mhm. Oh, eh. Uh-huh. Tag number 7. Woo.
Watu wanapiga kelele.
Yeah.
So hata kupigia kelele wanaona, ah, of course judges wana judge, but depending on kama umependwa na watu ndio wanakuvotia.
Eh. Yes. Yeah.
So yeah, wakanivotia hiyo form 2, nikakuwa Miss Nyabisawa.
Mhm. Form 2 ukakuwa miss. Uh-huh.
So nika nini form 2 nikienda sasa juu it's yearly, it's a yearly competition.
Yeah. Uh-huh.
Form 3 nikienda kupatiana sasa crown, wakakataa.
Uh-huh. Eti you maintain undisputed.
Ni maintain bado nikuwe miss. So nikasema we, hii ni gani?
Eh.
Na nikaendelea tu sasa.
Mm, mhm.
So venye nilikuwa miss, unajua ukiwa miss for example high school, uko hadi on top of head girl.
Mhm. Mm.
Unaweza ambia head girl hii ifanye hivi.
Serious?
Eh.
Uh-huh.
So sasa wewe ndio kusema like wewe ndio ambassador, wewe ndio una oversee kila kitu.
We ndio sasa kama mama yao.
Yeah.
Mhm.
So saa hizo ningeza at least defend form ones, at least wakichelewa.
Yeah.
Unajua form ones, like before they adapt, they are slow na hata na timetable na schedule.
Mhm. Yeah. Eh.
So saa zingine kulikuwa na hii kitu ya kutrapiwa.
Uh-huh.
Mtu ameenda ametrapiwa. So yeah, saa zingine ningeweza jifanya, ah, mimi ndio niliwapea kazi.
Ametrapiwa aje?
Like si kuna route yenye sasa lazima upite ndio uingie classes.
Uh-huh. Uh-huh.
So unapata either head teacher ama teacher on duty anangoja wenye wamechelewa wachape.
Wako hapo. Mm. Yeah, nika highway hivi. Uh-huh.
Ama wape punishment.
Yeah.
So saa hizo najifanya, ah, mimi ndo nilikuwa nimewapea kazi ingine hapo. Wacha tu wapite.
Mhm.
Na nikwambie break time.
And they listen to you.
Si wanasikia juu sasa si mimi ni ukweli, si wataamini juu of course iko safi.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Na sasa nikamwambia sasa ma break time.
Mm.
Na nikienda tu hivi kuserve chai, nikirudi mabani makarukaru ziko kwa locker yangu, like nilikuwa na enjoy.
Mm. Mm.
Sasa hapo form 3
Ulikuwa dynasty. Eh,
sasa mimi nilikuwa tu princess, like hadi nakula tu food ya walimu, like sasa yani I'm special.
good life. Mhm. We used to call it upper kitchen. We una serve huko.
Zile magitheri ziko na hizo maweevils, sasa mimi sikuwa nakula.
Eh,
Juu sasa Unajua when you're a good leader, people want to give back, but sasa hakuna vile wanaweza give back because mko on the same level, so they just try to be nice.
Yeah. Yeah.
So nikafika form 4 tena.
Mhm.
Tukienda sasa kucontest, sasa nikasema form 4 sasa lazima ni concentrate kwa books.
Mm. Kwa books.
Wakakataa, but nikasema hapana.
Mm.
Guys, I have to focus. Hii ndio last year yangu.
Mhm. Yeah.
So I can remember that thing happened so funnily. Juu mi siku contest.
Mm.
Form 4 sasa siku contest.
Mhm. Form four. Mhm.
So mi nilikuwa tu nimevaa hiyo crown yangu ya Miss na ngoja time ikifika ku crown nipatiane.
Mm. Upatiane.
So kitu ilikuwa funny.
Eh?
So nikienda kupatiana hivyo crown, si mi nikaitwa, okay, and the former Miss Nyabisawa to come and crown.
Mm? Yeah.
Mi hata sikujua what is going on.
And hand over. Eh?
Kwenda kutoa crown kupatiana huyo Miss na navalishwa ya Miss Culture hapo na hapo tena.
Mm? Mm? Unavalishwa hapo.
Natoa napeana mwenye sasa amewin hiyo hiyo year.
The new Miss Nyabisawa. Ehe.
Eh, na sasa nikavalishwa ya Miss Culture.
Mhm. The same spot vile tu ulisimama.
So I'm like hapo hapo na hapo hadi mimi nikashtuka, like nikasema we.
And you wanted time to concentrate.
Eh, so wakasema because now Miss Nyabisawa na ilikuwa too much, singeweza fanya hizo vitu zote plus nisome.
Yeah. Mhm. Yeah.
Wakasema still they want me to be in the leadership, but sasa Miss Culture iko na kazi kidogo juu maybe mostly music festival nini nini, sasa huu unashughulikia entertainment tu.
Uh-huh. It's specific roles. Mhm.
Eh, nikasema wa that is how you know that you are a good leader.
Mm.
So nika accept hiyo Miss Culture, so nikakuwa Miss Culture form 4.
Mhm. Yeah.
So after kumaliza hiyo kitu.